Nyange ama Dayna Nyange. Kiukweli safari yangu ya Marekani, namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa nzuri, maana ni safari ndefu lakini ilikuwa nzuri na imekuwa ni safari yenye mafanikio makubwa ambayo mengine labda sijayaweka wazi, nafikiri wakati tukifika tutaongea vingi. Na imenisaidia sana kuwepo kule kwa sababu nimekutana na artist tofauti wa kule, kuna vitu vingi nimejifunza kupitia wao, nimebadilisha contact na wao. Kwa hiyo imenitoa kwenye ule uDayna wa kipindi kile wa miaka miwili au mwaka mmoja uliopita, tofauti nilivyoenda kule. Kuona wenzangu watu wanavyofanya muziki wao, hata show zile wanazofanya live, na nilipata nafasi ya kuongea vitu viwili vitatu na Tiwa Savage na Fally Ipupa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimemezeshwa ambavyo naamini vitaniongezea nguvu ya kusonga mbele. Na wakati mwingine unajua sisi tumekuwa labda tuna uoga tukiona wenzetu wameshafika kule kwa kuhisi kwamba labda ni kazi ngumu sana au ni kubwa sana au wao imekuwaje, lakini ni juhudi tu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviwekea nguvu una uwezo wa kufikia. Kwa sasa hivi akili yangu, ufahamu wangu, uelewa wangu umekuwa tofauti na nilivyokuwa before sijasafiri. Kwa upande wangu ni kitu kizuri, lakini always mimi sipendi kufuata mkumbo kwa sababu fulani kafanya kitu fulani basi na mimi nifanye. Napenda kufanya kitu pale wakati wangu ninapohisi huu ni wakati sahihi kufanya. Ni vyema wameanza kufanya, wakati ukifika na mimi nitafanya, lakini si kitu ambacho nataka watu wakae nacho kichwani kwamba Dayna labda mwezi ujao atatoa album. Inawezekana ikafanyika kwa sababu kazi ziko nyingi studio. Nafikiri nahitaji utayari wa kutosha kwenye kuhakikisha kwamba nafanya album, basi nifanye album bora, album ambayo itakidhi mahitaji, album ambayo itakuwa na mafanikio. Nisiwe na album tu sokoni kwamba ionekane naye Dayna na album sokoni. Hicho ndo ambacho sitaki. Mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara mzuri. Sijawahi kusema nafanya kitu gani, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo navifanya na ndo vinamfanya Dayna aendelee kuwepo. Ndio maana unaona Dayna anaweza akawa yuko kimya, lakini akirudi anaweza kurudi kwa nguvu akafanya kazi zake zingine. Na kuna kitu ambacho sipendi, labda sijui ni kwa nini, lakini sipendi, sijui labda ni mazoea, sipendi kazi ya kuajiliwa ni nzuri kwa sababu wakati mwingine inatusaidia mtu unakuwa una uhakika kwamba mimi kila baada ya muda fulani nakuwa na income ya kitu fulani ya kufanya vitu vyangu. Lakini binafsi napenda kufanya biashara, niwe na kitu changu hata kama nitakuwa napata kidogo, lakini napenda kwa sababu kinanifanya akili inabadilika, changamoto ninazokutana nazo navuka, akili inakuwa. Na hiyo inatokana labda nilishaanza kufanya biashara tokea niko mdogo. Yawezekana nilikuwa nauza vitu ambavyo havina maana. Kwa sasa hivi ukiambiwa Dayna aliwahi kuuza sambusa, oh Dayna sijui aliwahi kufanya kitu fulani, unabaki unashangaa, lakini tayari ilishanijenga. Napenda sana kufanya biashara, na ndio maana pamoja kwamba nafanya muziki niko na biashara ambazo nazifanya kwa sasa hivi, na kuna baadhi ya, sitaki kuviongea sana, kuna baadhi ya vitu ambavyo navifanya, na safari yangu nafikiri imeibua vitu vingi vikubwa zaidi ambavyo vinakuja. Ujauzito hakuna ambaye hata huwezi amini, hakuna hata nyumbani alioniuliza hata mmoja. Kwa sababu nafikiri sasa hivi kwa sababu imekuwa story, tunaongea huku tunaongea huku, lakini pia kifamilia kuna vitu ambavyo wanafahamu hata kabla ya kusema, lazima wao watakuwa wanavifahamu, au kama havipo wao watakuwa, au mimi lazima mimi kuna vitu ambavyo natakiwa niongee nao wavifahamu kabla. Kwa mimi na familia yangu tuna muda wa kuongea.
Moyo wako naone fahari tu mimi niwe wako, twende mbali yani kila dina mida fulani mida midnight. Moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako.
Nyumira nyumira, yote sababu ya pendo la.